Tunaomba tufanye maandamano ya amani mpaka ofisi za mkoa tuweze kufikisha kero yetu kama wasanii.
Naitwa Abubakar Hassani almaarufu Manjegeka, sura ya mauzo kasoro macho peke yake Tanzania hii. Mimi ni mwanamuziki na mwathirika kabisa moja kwa moja kwenye hili janga, na nipo kwenye bendi ya Bundesliga. Kwa upekee kwanza niliokuwa nao ni mlemavu wa macho. Na mwenyekiti, kuna methali inasema Mwenyezi Mungu akikupa kilema, tumalizie, akikupa kilema akakupa na mwendo. Mimi Mwenyezi Mungu amenipa ulemavu lakini amenipa na mwendo. Kazi yangu ni mwimbaji. Leo watu wa NEMC mnakuja mnafungia mabaa. Mimi kama binafsi yangu nina familia inanitegemea na mke na watoto wananiangalia mimi, wanataka niende wapi? Wanataka nikaombeombe mabarabarani? Serikali naizungumzia, nikaombe mabarabarani. Katika maisha yangu kitu ambacho sijawahi kufanya ni kwenda masokoni, bastendi, kwenda kuomba, kwa sababu naamini kwenye kipaji changu. Sasa leo hii kipaji changu kinakwenda kuzuiliwa, nitaishi vipi na familia yangu na wazazi wangu? Niko Mtwara huko, kuna wazazi wangu wananipigia simu, wanaomba msaada mbalimbali, pamoja hivi nilivyo, nitaishi vipi? Kwa hiyo nilikuwa naomba NEMC watuangalie na sisi kama wanamuziki, wawaangalie na hao pia wafanyabiashara ambao wanamiliki mabaa na hayo mahoteli. Tunawategemea sana sana. Mimi leo hii naimba, napata sifa kwa sababu ya kuimba, naonekana pale kwenye mabaa. Kesho na kesho kutwa hizo basi kifungwa, sionekani, nitasaidiwa vipi? Kwa hiyo serikali, mwenyekiti umekuja kutuwakilisha, tunaomba hizi salamu zifike, watuhurumie sisi kama wanamuziki, na kuna wengine kama sisi walemavu ambao tumejitafuta tumejipata huku kwenye sanaa, watuhurumie sana sana sana, tunawaomba. Sina mengi ya kusema, nashukuru sana.
Asalamu alaykum. Naitwa Jafari Nestori Yusto almaarufu kama Suzuki, ni mwimbaji wa Sequencer. Kwa kweli kwa hili janga lililotokea, serikali iweze kuangalia kiundani zaidi. Ni sawa kwa sababu hawa wamiliki wa baa ndio waajiri waliotuweza kutuajiri sisi kuweza kujipatia mkate mdogo ambao tunaweza kupata. Naona. Na pia ndio ajira zetu tulipoweza kutengeneza kupitia uimbaji. Kwa nini sasa inatokea swala la NEMC kuweza kuingilia, kuweza kuwagasia watu, na wakati bado wanatoa nanilii leseni, haya masharti ya kuwepo. Kama wangekuwa wanatoa leseni mwanzoni wangetoa masharti, manake hawa wamiliki wa baa wangekuwa wanajua, wanatambua pia. Nirudi pia kusema kwamba kwa nini kipindi ambacho kampeni zinaendelea, kampeni za CCM, kampeni za vyama vyote, haikutokea swala la uchafuzi wa mazingira, na wakati kampeni hizi zilikuwa zinafanyikia kwenye makazi ya watu, zilikuwa zinafanyikia kwenye makazi ya watu, na hamna mtu ambaye alipeleka mashtaka kwamba mziki umepigwa kichwa kinauma. Kwa kweli wasanii, naomba niwaambie kwamba endapo wamiliki wa baa watakapoenda kufunga hoteli zao na baa zao siku ya Jumatatu, na sisi wasanii kwa pamoja, naomba umoja, sijui upo uweze kulisikia hili ombi, wasanii kwa pamoja, kwa sababu tunategemea baa zile ili tuweze kuingiza kipato. Kwa pamoja, kama endapo watakapoweza kufunga, na sisi tusimame kwa maandamano ya amani mpaka ofisi za mkuu wa mkoa, ofisi ambazo zinahusika na sanaa kuweza kutoa kero yetu. Kwa sababu kwa nini? Tunavyo vyeti vya BASATA, sawa, tuna vyeti vya BASATA na watu tumetoka mbali. Watu wametoka, tumetoka Kahama, watu tumetoka Shinyanga, tumetoka mikoa mbalimbali kuja kutafuta riziki Mwanza. Leo linatokea swala kama hili, na ndicho tunachotegemea kipato chetu kuweza kuingiza pesa. Baa imefungiwa na sisi tumesimamishwa. Haya, nakula wapi? Narudi mtaani kuomba? Maana hata kama nikija kwenye kwenda kuomba huku kwa bunge bado utawekewa vikwazo. Bado utawekewa vikwazo, na wakati sisi tulikuwa mstari wa mbele hata kwenye kampeni kuimba Kwa ajili ya kuweza kuingiza kipato, kwa ajili ya kuweza kuwafanya wenyewe wakae kwenye madaraka. Kwa nini msitutetee kwenye hili? Kwa nini msitetee hawa wamiliki wa baa ili na sisi tuweze kuendelea kufanya kazi zetu? Jamani, hili ni anguko kubwa mno endapo hicho alichokifanya. Hivi ngoja niulize sasa, mimi nitaenda kukaba barabarani? Nitaenda kukaba sasa? Kwa sababu hapa nilipo na ulemavu. Haya, mziki ndio kikalama yangu. Nitaenda kukaba? Hapana. Nitarudi kuombaomba, huruka hiyo sina, kama jinsi alivyosema mwenzangu pale. Kwa kweli, je, wafanyabiashara je, watakapofunga sekta zao hizo, watakapofunga baa, watakapofunga wapi, viwanda vitaendelea? Je, wafanyakazi wa baa wataenda wapi? Jamani, hii wasanii ninaomba pia, mimi niko kwa upande zote mbili. Ninaomba kwa kweli kiongozi wa wasanii Mwanza, mkoa wa Mwanza, kama hili swala litafanyika hivyo, na sisi pia tunaomba tufanye maandamano ya amani mpaka ofisi za mkoa tuweze kufikisha kero yetu kama wasanii. Asante.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.